Mtazamaji wa Sauti Kuu TV ambaye tumekuwa pamoja kwa mafundisho kwa muda mrefu kidogo sasa kwenye mbiu ya Sauti Kuu TV au maarufu zaidi kama Sauti Kuu TV, ninakuja kwako leo kipekee kabisa kwa taarifa na kwa ukaribisho. Kwa taarifa nikimaanisha kwamba nakuletea tangazo kwa kweli kwa kusikitika sana kwamba channel yetu ambayo umeizoea ya Sauti Kuu TV imepata matatizo ya kiufundi, na inawezekana umetafuta huko mafundisho na habari mbalimbali hukuzipata. Na tunaona wakati tunafanya bidii ya kuirudisha hiyo channel ya Sauti Kuu TV, tusikose kukufikishia mafundisho kama ulivyo wito wetu. Kwa sababu hiyo tumeanzisha channel nyingine inayokwenda kwa jina langu Rev ES Munisi au Elingarami Munisi kama utakavyoiona hapo. Na kwenye hii tutakuwa tunakuwekea mafundisho na ibada mbalimbali. Tofauti na ile nyingine ya Sauti Kuu TV, hii itahusiana na mafundisho peke yake na masuala ya kiroho peke yake. Ile ikirudi itakuwa kama ilivyokuwa zamani, mchanganyiko wa habari mbalimbali pamoja na mafundisho. Kwa hiyo ndio taarifa, lakini kwa msingi wa taarifa hiyo ni kukaribisha sasa mtazamaji wangu kupata mafundisho mbalimbali katika channel hii inayokwenda kwa jina langu, inayojipambanua kama ya kimafundisho ya mahubiri na vipindi mbalimbali vya kiroho. Kama ukiangalia maelezo yanayohusiana na channel hii utaona kwamba msingi wake ni mafundisho ya kibiblia kwa njia ya hotuba, mafundisho, maigizo ya mafundisho ya kiroho kama kwa mtindo wa movies, lakini pia kwa njia ya maswali na majibu mbalimbali ya masuala ya kiroho. Vipindi ulivyoviona kwenye Sauti Kuu TV kama Mada Tata, Nina Swali Mwalimu, semina, masomo maalum utaviona hapa pia. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtazamaji kushiriki pamoja nami katika kulitimiza shauri hili la Mungu la kufundisha neno la Mungu. Wewe ndugu wa milele, tunafahamiana vizuri. Karibu, karibu, karibu. Mungu akubariki.